Nafasi kuwashukuru sana kuja kushiriki pamoja na timu zote ambazo zimefanikiwa kuingia kutafuta mshindi wa tatu, lakini hatimaye tukaingia kwenye fainali kutafuta mshindi wa fainali. Pamoja na kwamba hamkuwa na timu ambazo zinatokea kwenye eneo hili, lakini mmeshiriki pamoja nanyi pamoja nasi ili angalau kushiriki na kutazama mchezo mzuri uliochezwa siku ya leo. Binafsi niseme nimefarijika sana na game zote zilizokuwa nachezwa kuanzia mchezo wa mshindi wa tatu pamoja na fainali. Mmecheza vizuri sana, jipongezeni kwa makofi mengi ndugu zangu. Nyinyi wote ni washindi. Na nisiwafiche, nimetazama fainali bora kuliko bora katika fainali zote ambazo nimewahi kuziona. Yaani mlikuwa mnacheza vizuri sana. Hakuna ambaye anaweza tukasema mchezo kikawaida lazima apatikane mshindi. Lakini kwa maana ya mchezo mzuri, kiukweli kama nilivyoasa mwanzoni, mmecheza mchezo mzuri sana. Na nimeamini kumbe tunaweza kutengeneza timu nzuri sana ya wilaya ya Rorya na tukashindana kokote. Nimefarijika sana. Ndugu zangu wana michezo, michezo hii leo sio mwisho. Lengo ni kukimbizana na michezo ya fainali ambayo tunaenda kuandaa Chege Cup kwa ajili ya mkoa. Niliona ili tuweze kupata timu ya wilaya nianzishe ligi ya Chege Cup kuanzia chini ngazi ya kata, na mashindano yakaanza huko ndani ya kata hizo. Mkacheza kwenye kata, mkaenda kuunda timu, mkaenda kwenye tarafa. Tukacheza ngazi ya tarafa, tukapata washindi kwenda kucheza ngazi ya wilaya kwa maana robo fainali. Mkacheza robo fainali, mkaenda leo tumekuja, mkaenda nusu fainali, tumekuja mshindi wa tatu na tumeingia fainali. Lengo ilikuwa ni kutafuta vipaji vyote vinavyoanzia ngazi ya kata ili tutakapounda timu moja ya wilaya tuwe tumechukua kote kwa wilaya yote nzima bila kuchukua wachezaji kutoka eneo moja. Kwa hiyo ninaamini wachezaji watakaotajwa leo, wachezaji 45 ni wachezaji ambao wanakwenda kutengeneza mfumo mzuri, na tukipata wachezaji 45 tunakwenda pia kuwachuja ili mwishoni tupate wachezaji 25 ambao Chege Cup mwezi wa 12 nitaweka Chege Cup ya kimkoa, tushirikishe wilaya zingine waje wacheze Rorya kwa kushirikiana au kwa kucheza kwenye uwanja huu, na sisi tukiwa tayari tuna timu ya wilaya ambayo imeunda vipaji kutoka maeneo yote ya wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo michezo hii ilikuwa ina malengo makubwa sana ndugu zangu vijana, na mngejua na nafikiri mliambiwa toka mwanzo, ndio maana inawezekana mmeshiriki vizuri. Kwa hiyo tutaunda timu hiyo ya wachezaji 45, haitakuwa ndo mwanzo na mwisho wa kutokusajili. Pale tutakapoona kuna kijana mzuri ambaye hakuchukuliwa kwenye wale wachezaji 45, tutamuita tena kwenye kambi ili mwishoni tutakapofika mwezi wa 12 twende tukacheze mchezo mzuri, kwa maana ngazi ya kimkoa, kushiriki wote kucheza wilaya ya Rorya. Mimi nitatoa kombe la mkoa ambayo itachezwa wilaya ya Rorya. Sasa nilisema siwezi kutoa kombe la kimkoa bila kujua wachezaji wanatoka wapi, na hatukutaka tuchague wachezaji wa kutoka eneo moja, kwamba wachezaji watoke tarafa ya Nyancha peke yake. Hapana, tulitaka tutengeneze tarafa zote, tuwe na vipaji maeneo yote, tarafa zote nne zitoe vipaji vilivyo sawasawa, alafu tuunde timu moja ya wilaya, alafu tuende tukashiriki michezo hiyo. Mgeni rasmi ni mzee wangu mwenyekiti mzee Ungujo. Tuliandaa zawadi, sasa sijajua utaratibu ukoje wa kutaja zawadi, lakini tuliandaa zawadi na ambazo zilikuwa zimetangazwa toka mwanzo kwamba mshindi tuliandaa zawadi kuanzia mshindi wa tatu, lakini ilipokuja na mzee Ungujo hapa akasema si vema mshindi wa nne naye aende bila zawadi. Kwa hiyo maana yake mshindi wa nne atakuwa na zawadi yake, mshindi wa tatu atakuwa na zawadi, wa pili mpaka wa kwanza. Mshindi wa nne kupitia mzee wetu mzee Ungujo atapewa 200,000, watamuita hapa, atakuja mbele. Mshindi wa nne. Mshindi wa tatu atachukua ng'ombe mmoja. Mshindi wa pili ataondoka na ng'ombe wawili. Mshindi wa tatu atachukua ng'ombe watatu. Hapo vipi? Na ninaamini kabisa kwamba hakuna ambaye aliyekuja kushiriki michezo hii atakayetoka bure. Lakini pia kwa sababu mgeni rasmi yupo, nikimuita anaweza akaongezea zawadi zingine pale kutoka zile ambazo mbunge alikuwa ameandaa, si ndio? Mbunge yeye aliandaa hizo alizotaja, lakini mgeni rasmi naye akifika naye anaongezea pale juu. Kwa hiyo bila kupoteza muda nikukaribishe mgeni rasmi.
Ndugu zangu wachezaji walioshiriki kwenye ligi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nipende kutoa shukrani za dhati kwanza kwa mbunge kwa kuandaa mchezo mzuri, lakini pia nitoe shukrani kwa wachezaji wote walioshiriki kwenye mchezo huu. Leo ni siku ya furaha kwa mabingwa kuanzia namba 1 Mpaka namba 4, au sio jamani? Baada ya kusikia kwamba zawadi ni ng'ombe na kuna wengine wametoka mbali, kwa mfano Kitembe, wengine Raranya, Nyaburongo, tayari wana ng'ombe, lakini namna ya kusafirisha ng'ombe inahitaji gharama, au sio jamani? Kwa kuwa muda umeenda, inabidi sasa mtafute gari ya kuweza kubeba ng'ombe hizo, au sio jamani? Najua hawa wote ni wapiga kura wangu, hususan vijana. Vijana si mlinichagua na mkamchagua na Jafari, na 25 pia mtamchagua na mtachagua CCM. Sasa mshindi wa kwanza mtatoa 200,000 kwa ajili ya kusafisha ng'ombe. Mshindi wa pili naye atapata 200,000 kwa ajili ya kusafisha ng'ombe. Mshindi wa tatu naye atapata 200,000 kwa ajili ya kusafisha ng'ombe. CCM oye! Lakini kwa kuwa mshindi wa nne wao hawana ng'ombe, nitaongezea pale 100,000 angalau wanywe maji. Hapo vipi?